Karibu katika simulizi nyingine. Kwanza msikilizaji wangu, ni kuombe usubscribe ili tuendelee na simulizi hii yenye mikasa na mafunzo kwenye maisha yetu ya kila siku. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Katika kijiji kimoja waliishi wasichana wawili, Lami na Ada, waliotambulika kwa urafiki wao usioweza kuvunjika. Tangu walipoanza kutembea walikuwa hawaachani, iwe ni kwenda kisimani kuchota maji, kucheza ngoma wakati wa sherehe kijijini, au kunong'onezana siri ambayo ingewapendeza au kuwachukiza. Lami alikuwa na akili za haraka sana na ujanja wa kupata suluhu kwa tatizo, ili hali Ada kwa uzuri wake na moyo wake mpole aliwavutia watu wengi na wenye tabasamu. Lami alikuwa na akili za haraka na ujanja wa kupata suluhu kwa kila tatizo, ili hali Ada kwa uzuri wake na moyo wake mpole aliwavutia watu wote kwa tabasamu lake. Kadri walivyokuwa wanakuwa, maisha yao yalianza kubadilika. Urembo na haiba ya Ada ulimvutia Mfalme Obi, kijana shupavu na mwenye heshima, mtawala anayependwa na watu wake. Sauti yake ilikuwa ya mamlaka, lakini macho yake yalikuwa na upendo. Siku moja alimwona Ada akicheza kwenye sherehe ya kijiji. Moyo wake ukavutiwa na binti huyo papo hapo. Bila kupoteza muda, alikwenda kwa familia ya Ada na kuomba kumuoa. Lami alishuhudia yote hayo huku akitabasamu kwa kujilazimisha. Aliiambia nafsi yake kuwa alifurahia kwa ajili ya rafiki yake, lakini ndani ya moyo wake alihisi kitu tofauti kila alipomwona Ada amevalia mavazi ya kifalme, akitembea mkono kwa mkono na mfalme, au akicheka kwa furaha na mume wake mpya huyo, Mfalme Obi. Moyoni mwa Lami kulijaa kijiba cha wivu. Siku moja Ada alimtembelea Lami kwenye kibanda chake kidogo. "Lami, lazima uje kunitembelea Ikulu," Ada alisema kwa macho yenye kung'aa. "Bila wewe nahisi upweke." Lami alijifanya anatabasamu. "Nitajaribu," akajibu, ingawa moyoni mwake alihisi moto wa wivu ukimchoma. Kadri siku zilivyosogea, wivu wa Lami ulizidi. Alianza kumkwepa Ada akisingizia shughuli nyingi, lakini ukweli ni kwamba hakuvumilia tena kuona furaha ya rafiki yake. Usiku mmoja alipolala, wazo baya likapenya akilini mwake. Kwa nini Ada awe na kila kitu? Alinong'ona. Kama asingekuwepo, ningeweza kuchukua nafasi yake kama malkia, alijiuliza peke yake. Wazo hilo halikuondoka tena. Kila siku ilikuwa kubwa zaidi mpaka Lami akaamua kuchukua hatua. Alikumbuka simulizi kuhusu Bibi Anna mwenye nguvu ya giza aliyeishi ndani ya msitu mnene. Alikuwa na uwezo wa kichawi na aliweza kuwafanyia watu uchawi kwa gharama kubwa sana. Lami hakujali gharama yoyote ile. Asubuhi moja mapema, kabla ya jua kuchomoza, aliondoka kwenye kibanda chake na kuingia msituni. Miti ilikuwa minene ikifunika anga. Sauti za ajabu zilisikika, milio ya bundi, majani yakitikisika na ngurumo mbalimbali za wanyama wakali. Lakini Lami hakurudi nyuma. Baada ya masaa ya kutembea, alifika kwenye kibanda kidogo kilichojengwa kwa kuni na majani. Moshi ulikuwa ukipanda kutoka kwenye kijumba hicho na harufu ya ajabu. Moyo wa Lami ulibisha hodi haraka alipokaribia kwa bibi huyo. Moyo wa Lami ulibisha hodi haraka alipokaribia kwa bibi huyo. Bibi Anna alikuwa amekaa nje akichochea sufuria iliyojaa kioevu cha kijani kinachochemka. Nywele zake zilikuwa ndefu na zenye kufunika, na macho yake yalionekana kupenya ndani ya nafsi ya Lami. "Umekuja kutafuta nini mtoto?" akauliza kwa sauti yenye ukali na upole kwa wakati mmoja. Lami alisita kidogo, kisha akasema kwa uthabiti, "Nataka rafiki yangu atoweke. Nataka kuchukua nafasi yake kama malkia." Bibi Anna akainua nyusi zake. "Hilo ni ombi lenye giza," akasema. "Je, uko tayari kwa matokeo yake?" Lami akajibu bila kusita, "Nitafanya chochote kitakachohitajika." Bibi huyo akatabasamu akionyesha meno yaliyopinda, kisha akatoka ndani ya kibanda na kuleta chupa ndogo yenye kioevu cha kijani. "Mpe rafiki yako hiki," Akasema kitambadilisha kuwa kitu kisicho na madhara, kitu ambacho hakuna mtu atakayemkumbuka tena. Lami akasogea na kuuliza kwa hofu. Lami akaongea kwa sauti yenye hamu na hofu kidogo. Nataka Mfalme Obi anipende, alisema kwa msisitizo. Bibi Ana akainua macho yake akimtizama Lami kana kwamba anasoma roho yake. Hilo ni ombi zito zaidi ya la kwanza. Hilo ni ombi zito zaidi ya la kwanza, akasema kwa sauti ya ukali na busara. Upendo wa kweli hauwezi kulazimishwa. Je, uko tayari kulipa gharama yake kubwa? Ndiyo, Lami akajibu haraka bila kufikiria. Nitafanya chochote mradi anipende. Bibi Ana akatabasamu kwa huzuni, akionyesha meno yake yaliyopinda. Kisha akachukua kikombe cha udongo kilichojazwa unga wa mimea ya ajabu na akauchanganya ndani ya maji ya kijani yaliyochemka. Harufu nzito na kali ikajaa hewani. Akamkabidhi Lami chupa ndogo ya kiowevu cha rangi ya damu. Mpe rafiki yako hiki, mpe mfalme hiki, alisema. Akikinywa moyo wake utafungwa kwako. Lakini kumbuka, upendo wa kulazimishwa ni kama kivuli, huwezi kushikika, huwezi kukishika na kinaweza kupotea kwa ghafla. Lami hakusikiliza maonyo hayo. Moyo wake ulikuwa umejaa tamaa. Alishukuru na kukimbilia kijijini akishikilia chupa hiyo kwa nguvu. Siku iliyofuata Lami alijitokeza ikulu akijifanya mwenye upole na huruma zaidi kuliko kawaida. Alileta kikombe cha mvinyo ambacho kilichanganywa na dawa kutoka kwa Bibi Ana. Mfalme wangu, akasema kwa sauti ya heshima, umekuwa na huzuni nyingi, tafadhali kunywa hiki, kitakupa nguvu na amani moyoni. Obi akampokea kikombe kwa shukrani, macho yake yakiwa yamechoka kwa huzuni. Bila shaka yote akanywa. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alitabasamu kwa Lami. Macho yake yaliyokuwa yamejaa huzuni yalianza kuangaza kidogo, lakini haikuwa mwangaza wa upendo wa kweli, ilikuwa ni mwangaza wa kichawi. Siku zikapita na mfalme alianza kumkaribia zaidi Lami, akimsikiliza, akicheka naye na hata kumpa zawadi ndogo ndogo. Lami alijiona kama mshindi. Sasa alijisemea moyoni, ndoto yangu inakaribia kutimia, nitakuwa malkia. Lakini usiku ulipowadia, usingizi wa mfalme ulifunikwa na ndoto zile zile. Alimuona Ada akiwa kando ya mto, macho yake yakimwangalia kwa huzuni. Obi, sauti yake ikalia kwa uchungu, siwezi kurudi nyuma mpaka ukweli ujulikane. Tafuta ukweli, nitakupata. Kila ndoto ilikuwa kali zaidi, sauti ya Ada ikivuma kana kwamba ilikuwa halisi. Mfalme akaanza kutilia shaka mabadiliko yake ya ghafla ya hisia kwa Lami. Kwa nini moyo wangu unamkumbuka Ada kila siku, hata kama mchana ya nafsi yangu inavuta kwa Lami? Alijiuliza. Wanakijiji nao walianza kunong'ona zaidi, Ada hawezi kupotea tu hivi. Wengine walisema labda kuna uchawi umefanyika. Maneno haya yakafika masikioni mwa Mfalme Obi. Siku moja aliamua kwenda mwenyewe kando ya mto pale ndoto zake zilipompeleka kila usiku. Alipokaa pembezoni, upepo mwanana ukapuliza na maji yakang'aa chini ya jua. Ghafla samaki mdogo wa rangi ya dhahabu akaruka juu ya maji. Macho yake yalikuwa yanang'aa kama macho ya mwanadamu. Moyo wa Obi ukadunda kwa nguvu. Alijua bila shaka huyo alikuwa ni Ada. Na alishangaa macho yake akimkodolea yule samaki wa dhahabu. Je, hii ni kweli? Alinong'ona kwa mshangao. Samaki huyo aliruka taratibu kana kwamba alikuwa na ujumbe wa kutoa. Wakati huo binti yake mdogo Kashe aliingia ndani, macho yake yakimetameta kwa hamu. Mama, samaki wa dhahabu ni mzuri sana, akasema huku akinyosha mkono akimgusa. Lakini kabla Kashe hajamshika samaki, akazungumza kwa sauti ya upole, kwa sauti ambayo haikuwa ya kawaida. Na usiogope, mimi ni Ada, malkia aliyepotea. Rafiki yangu Lami alinigeuka na akanilaani kuwa samaki. Tafadhali usiniue wala kuniuza. Uniweke ndani ya chungu cha maji safi na nitakubariki wewe na binti yako. Na nitakubariki wewe na binti yako. Na Kashe walitetemeka kwa mshangao, lakini mioyo yao ilijaa huruma.
Walitii, wakamweka samaki ndani ya chungu kikubwa cha maji safi na wakaweka chungu hicho ndani ya nyumba yao ndogo. Siku ya kwanza tu baada ya kumweka pale, maisha ya Naa yalianza kubadilika. Maji kutoka kwenye chungu yalibadilika na kuwa matamu na ya kutosha kila mara. Haijalishi walitumia kiasi gani, maji hayakuisha. Siku ya pili walipoamka, walikuta chakula mezani, mahindi, ndizi na nyama ambayo hakikuwepo usiku. Kasi alicheka kwa furaha. "Mama, ni samaki wa dhahabu, ametubariki." Habari zikaanza kusambaa taratibu kwamba mjane maskini ghafla njaa imeisha. Watu walishangaa, lakini Naa aliweka siri ya samaki moyoni mwake. Ada akiwa samaki aliendelea kunong'ona usiku, na siku moja lazima ukweli ujulikane. Lami atafunuliwa, lakini ninahitaji msaada wako na wa mfalme mwenyewe. Ukiona ishara, njoo kando ya mto na uniite. Wakati huo huo, ndani ya ikulu, Mfalme Obi alianza kukumbwa na ndoto zenye nguvu zaidi. Kila usiku alimwona Ada akiwa kando ya mto. Kila usiku alimwona Ada akiwa kando ya mto, macho yake yakiwa yenye huzuni, lakini pia yakiangaza kwa matumaini. "Obi," sauti yake ilivuma, "nipo hai, nimefungwa katika mwili wa samaki. Tafuta mjane maskini naye atakuongoza." Mfalme akaanza kuwa na mashaka makubwa juu ya ndoa yake na Lami. Upendo aliokuwa akihisi ulikuwa mzito na usio wa kawaida, kana kwamba moyo wake ulilazimishwa. Mara nyingi aliwaza, je, hii ni upendo wa kweli au kuna uchawi unaocheza nami? Lami, sasa malkia, alitembea ikulu akiwa na mavazi ya kifahari na vitu vya thamani. Watu walimpigia magoti, lakini katika nafsi yake alihisi uoga usio na jina. Alihisi uoga usio na jina. Kila mara alipokuwa karibu na mto, moyo wake ulikuwa mzito, kana kwamba maji yalikuwa yanamnyoshea lawama isiyoonekana. Na mara kwa mara alipokuwa peke yake alihisi kana kwamba macho fulani ya dhahabu yanamwangalia gizani. Na alishikilia chungu chake kwa nguvu, kana kwamba alikuwa amebeba siri kubwa machoni mwake. Huo ulikuwa mwanzo wa maisha mapya, lakini kwa Kasie, kila hatua kuelekea sokoni ilihisi kana kwamba msalaba mzito moyoni. Walipofika sokoni, habari za samaki wa dhahabu zilienea haraka kama moto wa porini. Wafanyabiashara walikusanyika, kila mmoja katika akitaka kutazama kile kilichofichwa ndani ya chungu. "Fungua tuone," mmoja alisema, "tutakupa fedha nyingi kuliko unavyoweza kufikiria." Mwingine akapaza sauti huku akitikisa mfuko uliojaa sarafu za fedha. Na akajivunia, akainua uso wake kwa fahari ndogo. Hii leo, alijiambia, mimi na binti yangu tutakuwa huru. Lakini kabla hajafunua kitambaa, Kasi akasogea mbele haraka, moyo wake ukidunda kwa hofu na ujasiri usio wa kawaida. "Mama, tafadhali usifanye hivi," alilia kwa sauti inayotetemeka. Watu wakageuka kumtizama wakishangaa. "Kwa nini mwanangu?" Na akauliza kwa mshangao, uso wake ukikunjamana. "Hii ni nafasi yetu ya pekee ya kuishi maisha bora. Hutaki tuwe huru kutoka katika umasikini huu?" Kasie machozi yakamtiririka mashavuni. "Mama, samaki huyu sio wa kawaida. Yeye si mnyama wa kuuza. Alinena nami usiku. Yeye ni mtu aliyegeuzwa kuwa samaki. Malkia anaitwa Ada. Tafadhali, usimue kwa tamaa ya mali. Tukimsaidia baraka zetu zitakuwa kubwa zaidi kuliko dhahabu yoyote ile." Umati ukashika pumzi kwa mshangao. Wengine wakacheka kwa dharau, wengine wakabaki kimya wakiogopa kwamba labda maneno ya msichana yalikuwa kweli. Na akashangaa moyo wake kutetemeka kati ya imani ya binti yake na tamaa ya mali iliyokuwa mbele yake. Wakati huo huo, kelele kubwa zikapanda sokoni. Mlinzi wa kifalme alifika mbio akitangaza, "Mfalme Obi yupo njiani. Ameona ndoto nyingi juu ya samaki wa dhahabu na anaamini ni ishara kutoka kwa miungu. Amekuja kuona kwa macho yake." Watu wakatawanyika kuunda njia. Gari la kifahari lilisogea na mfalme mwenyewe akashuka, macho yake makali yakitizama moja kwa moja kwenye chungu kilichokuwa mikononi mwa Naa. Kasie kwa hofu na tumaini akakimbilia mbele ya mfalme na kuinama. "Mkuu wangu," akasema kwa sauti iliyovunjika na machozi, Samaki huyu si samaki tu, ni Malkia Ada, mke wako aliyelaaniwa. Tafadhali muokoe kabla mama yangu hajamuuza. Mfalme Obi akasogea polepole, akajihisi damu yake ikichemka moyoni. Aliinamia chungu, akaona kwa mara ya kwanza macho ya dhahabu yakimwangalia kwa huzuni ile ile aliiona kwenye ndoto. Na alishikilia chungu cha samaki kwa nguvu, kana kwamba ndicho kilichokuwa maisha yake yote. Moyoni mwake hofu na mashaka vilichanganyika na upendo wa binti yake. Alimshukuru yule mfanyabiashara mwaminifu kwa sauti iliyotetemeka. Mungu akulipe kwa onyo lako. Tungepotea bila wewe. Usiku huu walikusanya vitu vidogo walivyoweza kubeba, nguo chache, chakula kidogo na chungu chao cha maji. Walipomweka samaki wa dhahabu, Kasie alitembea karibu na mama yake, macho yake yakiangaza kwa ujasiri licha ya hofu. Walipotoka kijijini, upepo mwanana ulivuma. Walipotoka kijijini, upepo mwanana ulivuma, kana kwamba ulikuwa ukiwasindikiza. Lakini ndani ya mioyo yao walijua njia waliochagua haikuwa ya urahisi. Walikuwa wakikimbia si tu kutokana na hatari ya wafanyabiashara wabaya, bali pia wakielekea katika hatima isiyojulikana. Walisafiri kupitia mashamba na vichaka, wakilindwa na giza la usiku. Kasie alibeba chungu kwa uangalifu, kila mara alinong'ona, "Ada, tutakulinda, hautudhurika tena." Baada ya kutembea kwa muda mrefu, walifika kando ya mto, mahali tulivu ambapo maji yalikuwa yaking'aa chini ya mwanga wa mwezi. Hapo maji yalipiga mawimbi madogo kana kwamba yalikuwa yakisubiri kitu. Ghafla sauti ya upole ikasikika kutoka ndani ya chungu, si kwa kinywa cha samaki, bali kwa mawimbi ya maji yenyewe. Wakati umewadia. Na Kasie, mmeonyesha moyo wa huruma na uaminifu, lakini ili kuvunja laana hii lazima nipelekwe kwa yule ninayempenda zaidi, nipelekwe kwa Mfalme Obi. Na Kasie walitazamana wakishangaa. Mfalme? Na akauliza, sauti yake ikitetemeka. Ndiyo, Ada akajibu kwa sauti dhaifu lakini thabiti. Ni yeye tu anayeweza kuvunja uchawi huu. Moyo wake ndiyo ufunguo. Na akavuta pumzi ndefu, lakini ikulu ipo mbali na wafanyabiashara wanaweza kututafuta na kutufuata. Kasie alikumbatia chungu kwa nguvu. Mama, lazima tumpeleke, hata kama ni safari ngumu. Hii ndio njia pekee ya kumwokoa Ada na labda kutuokoa sisi pia. Na akatikisa kichwa taratibu, kisha akatabasamu kwa huzuni. Basi tutasafiri alfajiri, tutakwenda ikulu, hata kama inamaanisha kupambana na hatari zote njiani. Samaki wa dhahabu akazunguka taratibu ndani ya maji, macho yake akitoa mwanga wa matumaini. Na hivyo safari mpya ilianza, safari ya kuelekea kwa mfalme, safari ya ukweli na safari ya kufunua usaliti wa Lami mbele ya ulimwengu mzima. Na alimtazama binti yake kwa huzuni, akipumua kwa kina. Najua, Kasie akasema kwa sauti ya upole lakini thabiti. Hatutaweza kujificha hapa milele. Lakini tunakwenda wapi? Wafanyabiashara wanaweza kuwa wanatusaka na kijiji kimeshatugeuka. Hatuna pa kwenda. Kasie akashika mikono ya mama yake kwa nguvu. Ada alisema lazima tumpeleke kwa Mfalme Obi. Mama, labda yeye ndiye tumaini letu pekee. Ikiwa kweli ni malkia kama anavyosema, atajua la kufanya. Na ikulu kuna ulinzi, hakuna mtu atakayethubutu kumdhuru akiwa pale. Na akayumbishwa kati ya woga na matumaini kumfikisha mfalme samaki huyu wa dhahabu. Mwanamke aliyegeuzwa ilionekana kama ndoto isiyowezekana, lakini alipomtizama binti yake akiona imani na ujasiri machoni mwake, moyo wake ukipata nguvu. Basi tutaondoka alfajiri, alisema. Tutafuata njia ya mto mpaka tufike ikulu. Usiku huo walilala kwa zamu, kila mmoja akihakikisha chungu chenye samaki hakiguswi. Mara kwa mara Kasie alisikiliza maji yakitikisika taratibu, na kila mara alipoinama karibu alihisi macho ya samaki yakimtizama kwa shukrani. Alfajiri walipoanza safari, mwanga wa kwanza wa jua uliingia msituni ukipenya kati ya matawi. Walitembea polepole, miguu ikikatiza majani mabichi, huku sauti ya ndege wakitoka usingizini ikisikika. Kasie alibeba chungu kwa umakini, na kila hatua alihisi kana kwamba walikuwa wakikaribia siri kubwa. Wakati huo ikulu ikawa kivuli cha huzuni na woga. Mfalme Obi alitembea kama mtu aliyechanganyikiwa, akicheka kwa nguvu bandia alipokuwa na Lami, lakini macho yake yakiwa daima yenye huzuni. Kila usiku bado aliota ndoto ile ile, Ada kando ya mto akimuita kwa sauti yenye maumivu. Obi, nipo hai, nitafute mimi. Lakini mchana uchawi wa Lami ulimfunga na kumfanya aonekane kipofu wa ukweli, na bado ndani kabisa ya moyo wake shaka ilianza kupanda kama mbegu ndogo. Katika kijiji watu walizidi kunong'ona, waliona mateso ya wazazi wa Ada, waliona ukatili wa Lami na walijua mioyo yao kuwa kitu hakikuwa sawa. Waliomba kwa miungu yao wakitarajia ishara ya ukweli kufunuliwa. Na mbali msituni mama mjane na binti yake walitembea kwa uchungu. Na mbali msituni mama mjane na binti yake walitembea na chungu chenye samaki wa dhahabu, siri ya malkia aliyelaaniwa, wakikaribia zaidi zaidi na ikulu. Na Kasie walitizamana, maneno ya wanakijiji wale yakivuma masikioni mwao kama upepo wa matumaini. Mama, Kasie alinong'ona, hawa watu wanajua Lami si malkia mwema. Labda tukipata mtu wa kuaminika kati yao anaweza kutusaidia kumfikisha samaki kwa mfalme. Na akatikisa kichwa polepole akivuta pumzi ndefu. Ndiyo binti yangu, lakini ni lazima tuwe waangalifu. Ikiwa Lami atagundua kuwa tumerejea, atatuharibu kabla tujafika mbali. Waliendelea kuficha chungu chenye samaki wakisubiri fursa. Usiku ulipoingia, walikaa kando ya mto wakisikiliza maji yakibubujika. Kasie alimshika mama yake mkono. Mama, hebu jaribu ile dawa, akasema huku akikumbuka maagizo ya mjumbe wa miungu. Na alitoa majani yale yale yenye mwangaza hafifu aliyopewa. Kwa mikono inatetemeka aliyasugua taratibu juu ya magamba ya samaki. Mara moja hewa ikawa nzito na mwanga wa dhahabu ukaangaza chungu chote. Samaki akaanza kubadilika kidogo, macho yake yakawa ya kibinadamu zaidi na sura yake ikachomoza kwa sekunde chache kabla kupotea tena ndani ya umbo la samaki. Kasie alipiga kelele ndogo ya mshangao. Ilikuwa yeye, ni kweli kabisa. Mama, ni Ada. Sauti dhaifu ikatoka ndani ya maji. Asanteni, lakini bado sijakombolewa kabisa. Kumbukeni, ndani ya siku 7 mfalme lazima anione kwa macho yake, bila hivyo nitabaki kuwa hivi milele. Na alihisi moyo wake ukijazwa na ujasiri mpya. Tutahakikisha Obi anakuona uso kwa uso, Ada, hata kama tutapigana na kila askari katika ikulu. Siku iliyofuata walikutana na kijana kijijini. Kijana alikuwa akibeba kuni. Alipowaona na kusikia walichokuwa akisema kwa siri, macho yake yaling'aa. Mnaongea kweli? Aliuliza kwa sauti ya hofu na matumaini. Malkia Ada yupo hai? Kasie alimtizama kwa makini, akihisi kama anaweza kumwamini. Ndiyo, akasema kwa sauti ya chini, lakini ametekwa na uchawi. Tunahitaji kumfikisha kwa mfalme, lakini Lami anatuzuia. Kijana akapumua kwa haraka. Jina langu ni Okena. Nilikuwa mtumishi wa harem ya kifalme. Nilimjua Ada. Alikuwa mwema na mwenye huruma. Ikiwa yupo hai, basi nina kiapo kumsaidia. Njooni nami usiku, nitawapitisha kupitia njia ya siri kuingia ikulu. Na akamshika mkono kwa shukurani. Mungu akubariki mwanangu. Hii ndiyo fursa tuliyoisubiri. Wakati huo ndani ya ikulu, Mfalme Obi alilala kitandani mwake, macho yake yakitafuta usingizi. Ndoto ile ile ikaja tena. Ada akisimama kando ya mto, macho yake yakimwangalia kwa huzuni, lakini sasa yakiwa na mwanga wa matumaini. Obi alilia, ninakaribia kufikishwa kwako. Usikubali uongo wa Lami ukufunge. Tafuta ukweli, usikilize moyo wako. Mfalme akaamka kwa jasho, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza tangu uchawi wa Lami umkamate ndani kabisa ya nafsi yake aliwaza, labda kweli Ada hajapotea. Amesimama mbele ya umati, mwanga wa uchawi bado uking'aa hewani na ikulu yote ikitetemeka kwa mshangao.
Wakati huo milango ya ukumbi mkuu ilifunguliwa kwa kishindo na Lami akaingia akiviringa vazi lake la kifahari, macho yake yaking'aa kwa ghadhabu. "Hapana!" Alipiga kelele, sauti yake ikitikisa ukuta za ikulu. "Hii haiwezekani. Nilikuondoa milele Ada. Haukupaswa kurudi." Ada akamtizama, macho yake yakiwa makavu lakini yenye uthabiti. "Nilikuwa dada yako, rafiki yako tangu utoto, na wewe ukanisaliti kwa tamaa ya kiti cha enzi. Lakini upendo wa kweli hauwezi kuzimwa na uchawi." Mfalme Obi akasogea mbele, uso wake umejaa hasira lakini pia mshtuko. "Lami, ulifanya nini?" Kwa mara ya kwanza ukuta wa uchawi uliomfunika ukaondoka kabisa. Aliona Lami si kwa macho yake ya upendo bandia, bali kama yule rafiki aliyekuwa amegeuka kuwa mnyang'anyi wa heshima na utu. Lami akacheka kwa uchungu, kicheko cha giza kilichovuma ukumbini. "Nilichukua nafasi yangu. Nilichukua nafasi yangu Obi. Nilistahili kuwa malkia, si dada huyu mpole anayelalamika. Nitafuta msaada msituni, nikatoa sadaka kubwa, na sasa." Alinyanyua mikono yake ikitetemeka. "Sasa bado mnadhani mnaweza kuniondoa?" Lakini kabla hajamaliza, mwanga ule ule wa dhahabu ulioleta Ada ulibadilika kuwa moto mwekundu mkali ukizunguka kiti cha kifalme. Ilikuwa ni sauti ya mjumbe wa miungu ikivuma hewani. "Lami, ulitoa tumbo lako kwa tamaa ya nguvu. Ulivunja uaminifu wa urafiki kwa kuumiza wasio na hatia. Hukumu yako imewadia." Lami akapiga kelele ya uchungu akijaribu kupinga, lakini mwanga ulizamisha mwili wake mbele ya macho yake kila mtu. Vazi lake la kifahari likageuka kuwa mavumbi na akabaki akiwa mdogo na dhaifu, macho yake yakiwa yamejaa hofu. "Usaliti daima hubeba gharama." Sauti ilivuma tena na Lami akatoweka kama moshi. Ukumbi mzima ukabaki kimya, isipokuwa sauti ya watu wakilia kwa mshangao na furaha. Wazazi wa Ada wakakimbilia mbele, wakamkumbatia binti yao. Wazazi wa Ada wakakimbilia mbele, wakamkumbatia binti yao kwa machozi. "Tumekupoteza binti yetu, lakini sasa Mungu ameturejeshea." Mfalme Obi akainama mbele ya wanakijiji na viongozi waliokuwa wamemnyamazia kwa muda mrefu. "Nimefunguliwa, nimeona makosa yangu, nitaongoza kwa haki tena na nitaomba msamaha kwa kila mmoja wenu." Watu wakapiga kelele za furaha wakinena kwa sauti moja, "Ada, Ada, malkia wetu wa kweli." Ada, macho yake yakimetameta kwa machozi ya furaha na nguvu mpya, akashika mkono wa mfalme, lakini akasema kwa sauti thabiti, "Sauti ya watu ni muhimu kuliko taji lolote. Wacha tuanze upya kwa haki, kwa upendo na kwa huruma." Na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, ikulu ikajaa mwanga wa matumaini na kijiji kizima kikashangilia kurudi kwa malkia wao halali. Waliokuwa wakishuhudia walisema kwa sauti ya hofu, "Hakuna mtu anayeweza kuepuka hukumu ya miungu. Hii ndio mwisho wa usaliti na tamaa. Huu ndio mwisho wa usaliti na tamaa." Mfalme Obi akasimama kimya kwa muda mrefu, macho yake yakiwa yanamwangalia Lami aliyelala bila uhai. Moyoni mwake, pamoja na hasira na maumivu aliyoyapitia, alihisi pia huruma. Huruma kwa rafiki aliyepotea kwa tamaa na uroho. Akapumua kwa kina, akageuka kwa watu wake na kusema kwa sauti thabiti, "Leo tumeshuhudia kwamba uovu na uchawi haviwezi kushinda. Ni upendo na ukweli pekee vinavyodumu. Tujifunze kutokana na hili. Tamaa na wivu huleta maangamizi, lakini mshikamano na uaminifu huleta uzima." Wanakijiji wote waliokuwa wamekusanyika walipiga kelele za kukubaliana naye, wakishangilia kurudi kwa haki na kuondoka kwa hofu iliyokuwa imetanda. Ada akamshika mkono na mumewe, macho yake yakijaa machozi, lakini pia mwanga wa matumaini. "Sasa tumeungana tena, sio kwa taji pekee, bali kwa mioyo yetu na watu wetu. Tuongoze pamoja kwa huruma na haki." Wazazi wa Ada wakamkumbatia tena binti yao wakilia kwa furaha. Na Kasie wakasimama nyuma wakitizama kwa unyenyekevu. Mfalme alipowaona akainua mkono akawaita mbele. "Naika, Kasie," alisema kwa heshima, "nyinyi mmekuwa daraja kati ya giza na mwanga. Bila ujasiri na imani yenu, leo hii isingekuwa. Nchi hii itakumbuka majina yenu daima." Kasie akatizama chini kwa aibu, lakini Ada akainama na kumkumbatia. "Ulikuwa sauti yangu niliponyamazishwa.
Uliniamini hata wakati wengine wote waliona ndoto tu. Wewe na mama yako mtakuwa sehemu ya familia yangu milele. Sauti za furaha zikavuma, ngoma zikapigwa na vijiji vyote vikasherehekea. Ikulu ikapambwa kwa taa na maua, na usiku ule ukawa mwanzo mpya wa amani na upendo. Na hivyo hadithi ya Lami ikawa somo linalosimuliwa kizazi baada ya kizazi. Somo kwamba tamaa na wivu ni moto unaoteketeza wenyewe, lakini uaminifu, huruma na upendo ndivyo vinavyojenga ufalme wa kweli. Katika ikulu kulikuwa na furaha na amani ambayo haijawahi kuonekana kwa muda mrefu. Ada, mfalme, wazazi wake pamoja na Naa na Kasie walikaa pamoja wakitabasamu kwa upendo na shukurani. Mfalme Obi akainuka na kutizama Naa na binti yake kwa macho yaliyojaa heshima. "Hamna maneno ya kutosha kuelezea shukurani zangu," alisema. "Mliweka maisha yenu hatarini kwa ajili ya mke wangu na ufalme huu. Uaminifu wenu na ujasiri wenu umetuletea mwanga mpya." Na alinyenyekea machozi yakimtoka. "Hatukufanya kwa thawabu, e mfalme, tulifanya kilicho sahihi. Ada hakustahili mateso hayo. Sisi tunafurahia tu kuwa yupo salama." Ada akashika mikono ya Naa na Kasie, akawaangalia kwa tabasamu la dhati. Hamkunirudishia tu maisha yangu, hamkunirudishia tu maisha yangu," alisema kwa sauti yenye nguvu na upole. "Mmenirudishia nafasi ya kupenda, kuwa na familia na kuongoza watu wangu kwa upendo na haki. Nitakumbuka wema wenu daima." Kwa shangwe, mfalme akatangaza mbele ya kila mtu, "Kuanzia leo Naa na Kasie watakuwa sehemu ya familia yetu ya kifalme. Watapewa nyumba kubwa ya heshima, shamba lenye rutuba na kila msaada wanaohitaji ili wasiteseke tena." Wanakijiji walipiga makofi wakipaza sauti za furaha, na akalia kwa shukrani. Kasie akamkumbatia mama yake na kunong'ona, "Mama, tumepata maisha mapya, tumebarikiwa." Muda ulipita na baraka zikazidi. Ada alijifungua mapacha, wavulana wawili wenye afya na nguvu. Ikulu ikajaa kicheko, muziki na sherehe za kila siku. Naa na Kasie walitembea mara kwa mara na urafiki wao na Ada ukawa milele. Na hivyo ufalme uliishi katika amani na upendo. Asante sana msikilizaji wa Mtungi Simulizi. Tukutane katika hadithi nyingine. Thank you.